Hali gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai hali yako iko vizuri. Mimi pia hali yangu iko salama kabisa. Nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo. Mimi naitwa David King, International Journalist. Katika harakati za hapa na pale za kutafuta habari mitaani, BUHONGWA TV ikafika katika eneo la shule ya msingi Majengo iliyopo ndani ya kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, na kujionea vile ambavyo utaratibu wa kuweka mabomba kwa ajili ya maji yanafanyika. Lakini mwenye undani kabisa wa tukio hili ama shughuli zote hizi ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Majengo, Bwana Ramadhani Musabi. Yeye anathibitisha hali halisi inachoendelea hapa.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Musabi, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo. Kwanza nikushukuru kwa mara nyingine kufika kwenye mtaa wetu wa Majengo. Nafikiri umekuwa ukitembelea mara nyingi na katika interview nyingi nyingi tumefanya zikihusiana na maendeleo ya mtaa wetu. Shule pale ulichouliza kwamba mwanzo tulianza milango ikawa haipo. Nataka nikuhakikishie kwamba wananchi bado wanaendelea kuhamasika, japo tuna oda kutoka serikalini kwamba tutapewa nguvu sasa ya kumalizia madarasa yaliyobakia, lakini bado wananchi haijawavunja moyo, wanajitoa. Kwa hiyo hata ile milango tulipewa na mwananchi tukairekebisha, ndio maana unaona madarasa na vyuo vyote vimefungwa. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumemfika mkurugenzi wa shule ya Bama, na mkurugenzi yule amekubali sasa kuwa mfadhili, katusaidia pia kwenye uvutaji wa maji pale. Kwa hiyo katusogezea maji shule, huduma ya maji sasa hivi ipo. Tunaamini kwamba shughuli zingine zitaendelea ambazo zilikuwa zinatupa hofu. Maji yanapokuwa hayapo tunapata shida kutembea kwa majirani kupata maji, lakini tunaitisha wazazi wanabeba ndoo wanasomba maji. Lakini leo nachotaka nikwambie ni kwamba pale shuleni saizi kuna huduma ya maji imeshasogezwa na maji sasa hivi yanapatikana wakati wote, yanawasaidia wanafunzi kwa huduma ya vyoo, huduma ya chakula kama vile uji, lakini pia vile vile kwa usafi wa madarasa na mambo mengine yote yanayohitaji huduma ya maji. Kwa huduma saizi ya maji pale shuleni ipo, tunamshukuru Mungu kwa hilo pia.
Wakati huo Bwana Musabi ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo amemshukuru mkurugenzi wa Bama kwa msaada aliotoa.
Sisi wananchi wa Majengo, mimi nikiwa mwakilishi wao, nasema hatuna cha kumlipa mkurugenzi wa shule ya msingi Bama. Kwa nini? Ana shule yake Majengo, lakini kaona bado anaguswa kuisaidia shule ya serikali kwa kusogeza huduma ya maji. Hebu angalia ni mtu aina gani? Kwa mtu mwingine angeweza kutengeneza kiloo kibaya hivi kana kwamba ndo anakwenda kukosa wateja, lakini yeye kasukumwa. Shule ile ni ya msingi na hii ni ya msingi, lakini kaona kuna haja na mimi kuweka sehemu ya mchango wangu pale. Na nje na hivyo tumeanza ujenzi, katuletea tofali, katuletea trip za mawe, lakini leo katusogezea huduma ya maji ambayo kimsingi hakuna mtoto wa Bama anaenda kutumia yale maji pale, ni watoto wa shule ya msingi Majengo. Sasa ukishaona kitu kama hicho, tafasiri yake ni kwamba Majengo na taasisi zilizopo tunashirikiana. Kama utakumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kukwambia tulishapokea simenti kutoka taasisi ya Atomic. Leo Bama wamefanya. Kwa hiyo tunapopokea taasisi naamini zitaendelea kushirikiana vizuri. Wajibu wa kazi kubwa ambayo wanatakiwa kuifanya wana Majengo ni kuendelea kutafuta, wakipata kiongozi basi kiongozi awe muasisi mkubwa wa kutengeneza mahusiano mapana ya taasisi na wananchi, lakini atengeneze mahusiano mapana ya yeye na wananchi ili wote waungane, watembee mwamvuli moja na waitengeneze Majengo kuwa mpya.
Pamoja na hapo, Bwana Musabi amezungumzia swala nzima la barabara ya lami inavyojengwa katika mtaa huo.
Majengo tumejenga kipande cha lami, sasa hivi tunasema tuna kilomita 1.2, yani tunasema kilomita 1 na mita 200 ambazo ukiangalia kwa mzunguko wote tumejenga, lakini bado lami yetu haijakwisha. Haijakwisha kwa nini? Ili barabara ikae vizuri tunahitaji mitaro ikamilike vizuri, lakini pia vile vile ikishakamilika mitaro sasa ndio tutakuwa tunajua kabisa sasa wananchi wana haki ya kusema barabara imekwisha.
Saizi bado mkandarasi yupo site na anaendelea. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumchochea ili mradi uishe kwa haraka na wananchi wafurahie barabara hii ambayo serikali inaweka nguvu yake na tunajenga. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge anajitahidi kwa nafasi yake, anajitahidi sana. Nyamagana ni kubwa sana na kila mwana Nyamagana anahitaji huduma zimfikie. Kwa hiyo tunapomfika inaleta wepesi. Na vitu hivi ndugu yangu, nataka nikwambie, usifikirie kwamba vinakuja kuja tu. Vitu hivi ni lazima uwe na mahusiano mapana sana na taasisi mbalimbali. Vitu hivi ili viwezekane, lazima utengeneze mahusiano, lakini pia utengeneze urafiki mkubwa ili watu muungane. Hakuna zoezi jambo lolote unaweza ukalifanya ukamaliza peke yako. Ninahitaji mfanye na watu, mwende na watu, tembee na watu, ili mwisho wa siku lirudi kwa watu. Kwa na mimi nafanya hivyo, nafika kwenye ofisi za watu na kwenda kwa unyenyekevu, lakini natengeneza mahusiano, lakini vile vile uwajibikaji uliotukuka, ili wana Majengo waifurahie Majengo na wanemeke na majengo yao. Kwa hilo tunafanya hivyo.
Bwana Ramadhani amezungumzia suala nzima la usalama na amani, ambapo hivi karibuni waliunda kamati ya usalama kwa ajili ya kuleta amani katika mtaa wa Majengo, ambapo kamati hizo zinaundwa na madhehebu ya Kikristo na Kiislamu kwa ajili ya kuleta amani ya mtaa, kama gisi anavyothibitisha mwenyekiti.
Nilichokifanya mimi niliunganisha kuwa na kamati ile ya amani ili tukemee maovu, na ndio maana utaona Majengo matukio yamepungua, kwa sababu naingia kanisa lolote, lakini naingia msikiti wowote, lakini tunakemea wakati wowote na muda wowote. Sijawawekea viongozi wa dini mashaka na sitaki wapate mashaka, ili watusaidie mtaa uwe tulivu. Na wao wenyewe nafikiri wanaifurahia Majengo, wanaifurahia, na ndio maana ni mtaa peke yake Majengo. Nikikwambia utembee Tanzania, unaweza kukusanya viongozi wote wa dini kwa wakati mmoja, Waislamu kwa Wakristo wote, maaskofu kwa wachungaji, mashehe kwa maimamu, wote ukawaweka pamoja mkajadili swala la maendeleo ya mtaa. Ni Majengo nafikiri katika mitaa ukiitafuta Tanzania, Majengo tunaweza tukawa tupo kwenye ile tano bora ile Majengo tunaweza tukawa. Hizi kamati za amani utazikuta kuanzia wilaya, kamati ya amani ya wilaya, mkoa na kuendelea. Lakini mimi nimekwenda mbali nikaona nirudishe na mtaani ili Majengo inusurike na iwe salama na wananchi wawe salama zaidi. Ndio maana utaona hata matukio sana ya watoto wamelawitiwa, watoto wametekwa, watoto wamefanya hivi. Kwa Majengo tunamshukuru Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu wote tunatembea mwamvuli mmoja. Na kama mwenyekiti, wajibu wangu, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha mali zote za wana Majengo na wana Majengo wenyewe zinakuwa salama, lakini wana Majengo salama zaidi. Sasa hivi tuna mfano, tunasema tuna shule, utasikia kuna vitendo vya ukatili vinakuwa vingi kwa watoto. Wajibu wangu ni kuhakikisha watoto wote wanapotoka shule warejee majumbani, lakini wanapokwenda shule basi wafike shule. Ninafanya hivyo pamoja na majukumu mengi, lakini na hilo nimelipa nafasi kwamba lazima mtaa uwe salama. Hatuwezi kuwalinda wazazi na mali wakati tukaacha watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili, tukaacha watoto wanateseka. Wajibu wangu pia ni kuhakikisha na hilo linakuwa salama. Na Majengo ni salama sana. Ni Majengo ni salama na tunasema hilo hatuigizi. Ukitaka kujua Majengo ijaribu jaribu kidogo kwa kuitikisa alafu tukukamata. Kwa Majengo iko salama na tunaendelea kulinda usalama. Na wajibu wangu kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nahakikisha na nitahakikisha na nitaishi katika hilo kwamba lazima Majengo iwe salama na tudumu kwenye amani ya usalama wetu.